Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kutani on notification. Asante.
Ebana, mambo vipi mpenzi mtazamaji, msikilizaji, mfuatiliaji wetu wa Planta Media, tunasema asante tena kwa maana ni siku nyingine na wakati mwingine tunawaletea nyinyi habari nzuri, habari zenye uhakika na habari ambazo zina ukweli ndani yake kwako wewe, ili uzidi kuburudika na uzidi kuhabarika juu ya nini kinachoendelea katika tasnia yetu ya sanaa hapa nchini Tanzania, Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Kwako wewe ambaye ni subscriber wetu wa muda mrefu ambaye umekuwa pamoja na sisi since day one, tunakupa high five, tunasema asante kwa ajili ya kuwa pamoja na sisi. Endelea kuendelea kutufuatilia, endelea kusikiliza na kufuatilia habari ambazo tunaziweka hapa Planta Media. Na kwa wewe ambao ni mara yako ya kwanza kusikiliza au kufuatilia video zozote hapa Planta Media, pengine hii ni video yako ya kwanza, au pengine wewe huwa ni msikilizaji lakini hujawahi kusubscribe, bado hujachelewa, unaweza ukawa mwanafamilia au unaweza ukawa kati ya watu ambao ni wajanja hapa mjini, watu wanaojua nini maana ya burudani, watu ambao wanathamini kabisa kuburudika, habari zenye uhakika ambazo zina ukweli ndani yake. Hivyo nakusihi, angalia chini ya video hii, utaona kuna alama nyekundu iliyoandikwa subscribe na pembeni yake kuna kengele ambayo ni alama notifications. Bonyeza zote hizo na utakuwa ni wa kwanza kabisa kupata taarifa ambazo ni za ukweli na za uhakika. Leo tunawaletea habari kutoka kwa Bibi Hindu. Najua mnamjua bibi huyu, mnamfuatilia. Kwa wale ambao ni wahenga au wale ambao ni wa muda mrefu kama mimi, tunamfahamu bibi huyu ambaye amekuwa ni mwigizaji kabisa wa muda mrefu wa filamu za Bongo, ni Bongo movie actress. Najua watu wengi wanafikiri kwamba actress lazima awe ni mdada au nini, lakini mwigizaji yote wa kike ni actress. Kwa hiyo ni actress, ni Bongo actress wa muda mrefu tokea enzi zile, hata kabla ya uhuru amekuwa ni ambaye ni anasemekana kwamba ni mwenye uwezo mkubwa sana katika kuigiza, na amekuwa katika tasnia hiyo ya uigizaji kwa miaka mingi hadi kufikia siku ya leo au kufikia wakati huu na miaka hii ya hivi karibuni. Na movie yake ya mwisho aliyotoa ni Bongoland ambayo imetoka mwaka jana. Imetoka mwaka jana. Ni movie ambayo imehit sana na movie ambayo ni nzuri. Najua kuna wengine ambao mtakuwa tayari imeshaiona. Hivyo Bi Hindu kuna neno ambalo amelitamka na amelisema kwa gwiji wa muziki hapa Afrika Mashariki na kwa Tanzania, Naseeb Abdul anajulikana kwa jina la Diamond Platnumz, ambapo bibi huyu amemsihi kwamba Diamond apate kuiga mfano wa Alikiba na kuoa. Je, unahisi Diamond atachukulia hii taarifa hizi ambazo amepewa mfano wa kuiga kutoka kwa mahasimu wake? Tunajua kabisa kwamba Diamond na Alikiba ni wamekuwa ni wahasimu katika tasnia hii ya muziki kwa muda mrefu sasa, na wawili hawa wamekuwa wakijibizana kwa ngoma zao wanazokuwa wakizitoa, na pia kulikuwa tunajua kuna team Kiba, kuna team Simba, kuna team Platnumz, vitu kama hivyo, na hivi vitu vimekuwa vikiendelea hapa, lakini Bi Hindu amechukua nafasi ya kuweza kumshauri Diamond yeye apate kuoa na kutulia kama alivyofanya Alikiba. Tunajua kabisa kwamba mwaka jana mwezi wa 4, tarehe 19, mwanakaka huyu aliamua kufunga pingu za maisha na binti mrembo kabisa kutoka Kenya, maeneo ya Mombasa, anaitwa Amina Khalif, ambapo walifunga harusi ambayo ilikuwa ni harusi yenye heshima kabisa. Na bibi huyu Bi Hindu amesema kwamba Diamond inabidi naye aige mfano huo na kuoa, kwa maana sasa hivi ameshakuwa ni mtu mzima. Na pia bibi huyu alisema kwamba inabidi pia aache kuimba nyimbo za matusi au nyimbo ambazo zimekuwa zikimpelekea yeye kuwa na misiguano na Baraza la Sanaa hapa Tanzania, ambapo ilipelekea Diamond kufungiwa wimbo wake wa Mwanza na pia kufungiwa ziara ambayo alikuwa akifanya Wasafi katika mikoa mbalimbali hapa nchini. Na kwa kipindi kilichopita pia tunajua kabisa kwamba Diamond sasa hivi yuko katika mahusiano na binti mrembo kutoka Kenya kule kule alipooa Alikiba maeneo ya Mombasa, anayeitwa Tanasha Donna, na walipanga kufunga harusi au kufunga pingu za maisha mwezi wa pili, lakini kwa sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wake aliamua kupeleka harusi hii mbele. Lakini bado kuna sintofahamu kati ya mashabiki na kati ya media hapa Tanzania, wakijiuliza je, ni kweli kwamba harusi hiyo inaweza ikafanyika? Endelea kufuatilia Planta Media, endelea kuwa karibu nasi ili uweze kujuzwa zaidi na zaidi juu ya taarifa hizi ambazo zitakuwa zina uhakika na ukweli ndani yake. Diamond Platnumz kwa sasa hivi yupo hapa Tanzania akiendelea na shughuli zake za hapa na pale, lakini pia tumeendelea kuona kwamba hivi karibuni aliweza kumpeleka Tanasha kwa familia yake, kumkutanisha na mama yake pamoja na dada zake, lakini inasemekana kwamba dada zake hawakumpokea vizuri binti huyu. Je, ni kwa nini? Endelea kufuatilia Planta Media utajua ukweli wote huo. Na pia ili uweze kujua ni jinsi ambavyo Diamond atachukulia taarifa hizi, endelea kuwa pamoja nasi, endelea kufuatilia, endelea kusubscribe, endelea kucomment katika maeneo ya comment, utuambie unawaza nini au unafikiria nini juu ya swala hili zima, na kama una chochote ambacho unataka kutuambia, sisi kama Planta Media tuko tayari kukusikiliza wewe kama mpenzi mtazamaji, mfuatiliaji na msikilizaji wa wetu. Tunasema asante kwa ajili ya kuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo wa video hii na hadi kufikia hapa. Unajua kabisa kwamba mwisho wa video moja ni mwanzo wa video nyingine, hivyo endelea kupay attention na kuwa pamoja na sisi. Nakupa big up sana, kuwa na siku njema. Ebana, mambo vipi mpenzi mtazamaji, msikilizaji, mfuatiliaji wetu wa Planta Media, tunasema asante tena kwa maana ni siku nyingine na wakati mwingine tunawaletea nyinyi habari nzuri, habari zenye uhakika na habari ambazo zina ukweli ndani yake kwako wewe, ili uzidi kuburudika na uzidi kuhabarika juu ya nini kinachoendelea katika tasnia yetu ya sanaa hapa nchini Tanzania, Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Kwako wewe ambaye ni subscriber yetu wa muda mrefu ambaye umekuwa pamoja na sisi since day one, tunakupa high five, tunasema asante kwa ajili ya kuwa pamoja na sisi. Endelea kuendelea kutufuatilia, endelea kusikiliza na kufuatilia habari ambazo tunaziweka hapa Planta Media. Na kwa wewe ambao ni mara yako ya kwanza kusikiliza au kufuatilia video zozote hapa Planta Media, pengine hii ni video yako ya kwanza, au pengine wewe huwa ni msikilizaji lakini hujawahi kusubscribe, bado hujachelewa, unaweza ukawa mwanafamilia au unaweza ukawa kati ya watu ambao ni wajanja hapa mjini, watu wanaojua nini maana ya burudani, watu ambao wanathamini kabisa kuburudika, habari zenye uhakika ambazo zina ukweli ndani yake. Hivyo nakusii, angalia chini ya video hii utaona kuna alama nyekundu iliyoandikwa subscribe na pembeni yake kuna kengele ambayo ni alama notifications. Bonyeza zote hizo na utakuwa ni wa kwanza kabisa kupata taarifa ambazo ni za ukweli na za uhakika. Leo.
Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kutani on notification. Asante.